Na hili jambo tukisoma vitabu sisi vya ilmu tunaliona namna maulama walivyokuwa wanajishusha, na wakati mwingine wakisifiwa mbele yao akifika pale anakataa. Ni mara ngapi Ibn Uthaymeen anamwambia mwenye kusifia, uskut, ittaqillah, la tadhbahna, nyamaza bwana, muogope Allah, usituchinje sisi bwana. Al-Allama Ibn Baz, wale muqaddimun wale wakizungumza maneno shekhe anatadakhal. Makati ziko nyingi, hawakubali maulama mambo hayo, na wao ni ahli, wao wanastahiki kusifiwa kwa sababu amali zao zinaonekana na khairi zao zimeenea, lakini wao wanatoa mwongozo huo. Kuna baadhi ya mashekhe wa harakati hawa, mashekhe wa kawaida tu, wanakwezana kweli kweli, au kwa masufi. Kule kwa masufi hakuna kipimo bwana. Sasa nitamkaribisha as-sayyid al-sheikh al-allama al-mufti, alafu utashangaa wanayetajwa shehe wetu, shehe wa kata, Shehe Juma Amiri, jamani, au Shehe Muhammad sijui nani, Shehe Hussein sijui nani, shehe wa kata, shehe wa wilaya, Lakini hizo lakab zilizoshushwa hapo, as-sayyid al-allama al-sheikh, hawana vipimo. Sheikh nani, al-allama nani, mwanafunzi mwenye faida nani, ustadhi nani, alimu nani, watu watofautishi. Na kwa wanaharakati hivyo hivyo. Uangalie wanaharakati al-Ikhwanul Muslimin walivyowakweza baadhi ya mashehe zao, bali wanaona wana faida katika vikao vyao kuliko zile faida za maulama, kwamba watu wasikae kusikiza darasa ya Sheikh Al-Fauzan wakamsikilize As-Sahawiyu, wakamsikilize mwanaharakati kama vile Al-Arifi, mtu wa visa, na anasifiwa ni sheikh, Sheikh Sahwa, sheikh wa harakati, sheikh wa kisasa, sheikh kijana. La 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 la. Kwa hiyo faliyakul, aseme mwenye kusifia, ahsabu fulanan, ninamdhania fulani na khair, wallahu hasibuhu, na Allah ndiye mwenye kumuhesabu yeye. Unaongeza bado, wala uzaki ala Allahi ahada, na wala simtakasi juu ya Allah yeyote. Anasema ay la ajzimu bitaqwa ahadin inda Allah, mimi sikati kauli juu ya uchamungu yoyote mbele ya Allah nikazungumza maneno ya kupitiliza. La, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza ikiwa hakuna budi kumsifia mtu, maneno ni haya, wala uzaki ala Allahi ahada, na wala simtakasi juu ya Allah yoyote. Tena nasema in kana ya'lamu dhalika minhu, ikiwa analijua hilo kutoka kwake, kwamba kuna mambo mazuri ninayajua kutoka kwake, atazungumza hivi kwa mtu anayemjua na anayejua mazuri yake. Sikwambii kukurupuka kutoa sifa kwa usiyemjua, au ndio kwanza umekutana naye, au umekaa naye mwezi mmoja hujajua siri zake, kukurupuka na maneno mengi ya kusifia. Adhim.